Karibuni tena katika hiki kipindi changu cha kuendelea kuwajuza jinsi gani unaweza kuruka beki kadhaa kadhaa, na nilistop kwa sababu ya hii corona. Si unajua corona kila mtu kakaa ndani, lakini nimeendelea kuwaandalia clip kibao katika kipindi changu ili muendelee kujifunza, japokuwa sijui vingi sana. Leo nitakwenda kufundisha jinsi gani unaweza ukaruka curve au kwa Kiingereza inaitwa back flip. Kitu chenyewe nitakwenda kufundisha leo jinsi gani unaweza kuruka ni hiki hapa. Kitu cha kwanza kabla hujajifundisha kuruka kavu, itabidi upitie kwanza mafunzo ya nyuma nilivyofundisha jinsi ya kuruka back flip ambayo ni handspring, kinyume kile. Ujifundishe hiko afu then uje kufundisha hivi. Kitu hiki sio kama cha ile beki ya nyuma ya kugusa na mikono. Hiki kina tofauti kidogo kwa sababu inatakiwa uchukue high uende juu, ukishaenda juu ujikunje afu ndo utue chini. Kama kuna wengine wana mtindo wa kuruka, wanaruka hivi. Anaruka hivyo kwa sababu inakuwa hajachukua high ya kwenda juu. Unatakiwa kwanza uchukue ile high. Unachukua kwanza uende juu afu ndo ujikunje. Yaani unatakiwa kwanza uende juu afu ndo ujikunje. Hicho ndo kinachotakiwa. Usisahau kusubscribe katika channel yangu ili kupata clip nyingine kadhaa kadhaa ili uendelee kujifunza. Naamini utakuwa mpaka hapo umepata. Ukifanya vitu hivi kama ndani ya mwezi au miezi miwili, naamini ushajifunza hiki kitu na ushajua. Nashukuru sana.